Tukizidi kuzungumzia kuhusu soka na masuala ya michezo, tuelekee katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo kuna timu moja ya kinadada, timu ya wavulana wasiozidi umri wa miaka 19 16 ya kule Kapenguria inajulikana kama vile Kapenguria Youth na inashiriki katika ligi ndogo ya Tyno Rotino na inaendelea na mazoezi yao. Naelewa kwa sasa Andrew Juma amejumuika na timu ile. Basi hebu tumsikize Andrew Juma ana nini?
Naam, asante sana kutoka kaunti ya Pokot Magharibi kwenye makala ya Mchaka Mchaka. Leo hii nimeweza kukutana na timu hii ya vijana wasiozidi miaka 20. Vijana hawa wa timu ya Kapenguria Youth wanaoshiriki katika ligi ya Tyno Rotino, ligi hii ya Sioi. Tuweze tu kuzungumza na mwenyekiti wa ligi hii ambaye atatueleza pengine ni mikakati gani ambayo wamekuwa wakiweka na mipango gani ambayo wameendelea kuweka katika kaunti ya Pokot Magharibi kuhakikisha kwamba hali ya soka inaendelea kuboreka katika kaunti. Hebu karibu sana kwenye makala ya Mchaka Mchaka. Tuelezee jina lako kama mshirikishi wa michezo hii, pengine nini ambacho kilichangia nyinyi mkaweza kufika hapa na mna malengo gani maishani?
Asante. Kwa majina naitwa Glarison Ksang Topila na mimi ndio mwenyekiti ya Tyno League Foundation. Hii Tyno League Foundation tulianza pale nyuma 2017 na ndugu yetu Tyno ambaye ndio sponsor wetu ambaye amekuwa akisupport vijana kutoka Sioi na hata kaunti ya West Pokot kwa ujumla. Sisi kama vijana, na kwanza nataka tuseme kwamba tumeanza hii mambo ya mchezo ili isaidie vijana wetu, tukuze talanta kutoka pale chini. Ndio manake leo ndugu yangu naiona kwamba leo nyuma yetu hapa tuko na vijana ambayo wana chini ya miaka 20. Tunataka tukuze talanta kutoka pale chini ili tunapofika wakati mtu amefika umri ya miaka 18 na kuendelea, amefika kujua mambo ya michezo tofauti tofauti, na labda hata siku nyingine mkija mtapata kwamba tumekuwa na michezo hata labda ya volleyball, mtapata kwamba kuna michezo ya aina ya rugby, lakini leo tumejaribu kuweka maanane zaidi kwa michezo ya mpira. Na nataka tuseme kwamba kupitia mambo haya ambayo tumefanya tangu wakati ya 2017 tumekuwa na vijana wengi ambayo wamepata nafasi nzuri ya kuweza kuchezea timu kubwa kubwa. Tumeona kijana wetu mwingine pia juzi ameweza kujiunga na timu kutoka upande ile ya Spain, na tunataka kujifunia kwa sababu hii ndio baadhi ya vitu ambayo tunapata kwa kufanya mambo haya ya michezo. Kwa hivyo mimi nataka kusema kama mwenyekiti kwamba tuna mikakati mengi sana kuhakikisha kwamba tunakuza talanta na pia kuomba viongozi wetu, kwa sababu tuna baadhi ya vitu ambayo sisi tunakosa kama vijana. Ukijaribu kuangalia vijana wetu utagundua kwamba labda hatuna uniform zingine ama wengine hawana viatu. Kwa hivyo tunaendelea kuomba viongozi wetu, hata pia ukiangalia uwanja kama hii utapata kwamba hatujapata zile vifaa ambayo inasaidia michezo iendelee kukua katika especially kaunti yetu ya West Pokot. Kwa hivyo tunaendelea kuomba viongozi wetu, na nataka nishukuru pia gavana kwa sababu gavana amekuwa wepesi kabisa kuhakikisha kwamba anataka kuunda kiwanja hii ili angalau tuweze kupata nafasi ya kuweza kufanya vijana wafanye mazoezi. Kwa hivyo mimi kama mwenyekiti ninafurahi kabisa.
Asante sana. Niweze kuzungumza pia na coach. Coach, hebu karibia hapa. Naona unaendelea na mazoezi na kuwafunza vijana hawa. Tuambie tu pengine safari yenyu na safari yako kama coach, una malengo gani kuhakikisha kwamba vijana hawa wanafanikiwa maishani? Tizama kule.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi ni wenyeji wa hapa West Pokot. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Tumeanzisha mambo ya vijana wadogo. Unajua sisi ni watu, sisi watu wa town wanasema sisi watu wa reserve, lakini haswa sana sisi tunajulikana kwa mambo ya ng'ombe. Sasa sisi tumeamua sisi kama sisi vijana tuweze kujaribu kutengeza vijana waweze. Unajua sasa ng'ombe imeisha, hakuna kitu tunaiba siku hizi. Sasa tunataka kuiba hii ngozi ya ng'ombe yenye imebaki, tunataka kucheza, tunacheza na mandugu zetu wengine, tuonekane hata sisi pia West Pokot, sisi si wezi wa ng'ombe tu, sisi pia tunataka kucheza hii football kabisa, ndio hata nyinyi wengine mahali mulipo, kujeni hapa hapa West Pokot kuna talanta sana, ni ile watu nashukuru sana TV47 kwa kuweza kufika siku ya leo hapa. Ni tumengojea sana muda mrefu sana, lakini tunasema asante sana kwa kukuja. Hata sisi pia tuonekane tuwe kwa map ya Kenya tuko.
Asante. Hebu niongee na captain. Wapi captain wa timu pia? Captain wa timu ako wapi?
Njoo hapa, njoo hapa. Tizama kule, tuambie jina lako, utuambie ulianza kucheza lini huu mchezo na mnatarajia kufika wapi maishani? Angalia kule.
My name is Moses Wafula. Mimi natoka hapa chini Superform na nilianza mpira 2018 na mimi napenda kucheza sana.
Unawaambiaje wenzako?
Wenzangu, naweza waambia tucheze hii football. Na hii football haitaki mdomo. Inataka nini? Akili. Nyayo.
Asante. Asante. Ni captain wa timu hii ambaye anasema kwamba football haitaki mdomo. Na kutoka uwanja huu wa Makutano katika kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.
Andrew Juma huyo tunamuita Katonda kwa ile jina ya utani pia na ile jina ya kule mashinani pia, akizidi kufuatilia pia akizungumzia kuhusu timu hii ya Kapenguria Youth.
Mbiza maneno.
Umesikiza ni baadhi ya zile timu ambazo ni mashinani, so wanasema wanafanya ama wanapaswa kutia bidii kuhakikisha pia wametokea kwenye ile map ya Kenya.